Yaani hajanisalimia wapi?
Amekuja kukusalimia.
Kilichomtokea yeye mwenyewe pia utaniona mimi mtu mbaya.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Khadija. Mama huyu bwana ana tatizo fulani hivi, na issue fulani kwamba juzi tu hapa katoka kutembea na mume wa mtu, mume wa mwanae. Vipi kwanza hali yako?
Rekebisha kauli yako mtangazaji. Sijaita mume wa mtu, sijatembea na mume wa mtu.
Kauli gani tena?
Ninachokijua.
Wewe si ulikudwa na kukudwa kabisa.
Nimekutwa na nani? Na nani alionikuta mimi kutembea na mtu?
Sasa amesema walikufumania kabisa, Khadija anaongea.
Anaongea unafiki tu yule mtoto.
Wewe si ulimuona siku ile lakini anavyoongea?
Nilimuona ndio.
Alikuwa anasemaje? Si alisema umetembea na mume wake?
Sijatembea na mume wake, isipokuwa mimi na yeye. Yeye alisema mimi nimemchukua bwana wake. Na ingekuwa mume wake nilikuwa najua kabisa huyu mume wake, mimi nisingetembea naye. Sikujua kama yule mtu anatuchanganya. Sasa yeye dharau zake ndo zimemponza.
Yeye anachosema kwamba ni Juma, sio mtu kwamba labda mtu umjui Juma.
Sio Juma, labda anafananisha tu jina ili watu kumzuga mama mkwe wake na baba mkwe wake. Maana ile familia anaipenda tafikiri kalogwa kule. Sijatembea na Juma. Mimi siwezi nikajizalisha. Juma yenyewe sijamuona na miezi kadhaa. Leo hii mimi nitembee na Juma kweli jamani?
Kwanza mbona sasa tumekuta huku ndo umejificha au nini? Kwanza Khadija tumeenda hatumuoni kwake. Wewe ndo umejificha huku.
Nimejificha wapi? Khadija liko huko ndani. Utaliona, nitakuonyesha habari yake aliyokuwa nayo sasa hivi.
Khadija yupo?
Yupo. Yaani hajanisalimia wapi?
Amekuja kukusalimia.
Kilichomtokea yeye mwenyewe pia utaniona mimi mtu mbaya.
We, kuna nini tena?
Khadija nimemwachia laana.
Na yeye ameota manyonyo au ndo miguu?
Yaani utashuhudia macho yako, utaamini kilichomtokea yule dada. Mdomo wote fye. Nimemkomesha. Mshenzi sana yule mtoto.
We. Umemkomesha.
Anasababisha mimi duniani naonekana mtu mbaya, naonekana mtu mwenye roho mbaya. Roho mbaya mtu anafundishwa. Afanye hivi bila kutaka. Roho mbaya anafundishwa. Yaani Khadija kanisababishia mimi paka nafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, kama nilichomfanyia yeye sasa hivi.
Umemfanya nini tena mtoto wa watu? Maana hapa unatuambia tu umemfanyia.
Utamuona mtangazaji hapo, usikie kelele huko ndani anapiga makelele.
Huyo ni yeye anaipiga kelele?
Ni yeye.
Khadija huyo. Sasa mbona kama kelele za mtu ambaye haeleweki kwamba anaumia au anafanya nini?
Yaani huyo Khadija sasa hivi mtangazaji mimi sitaki kumuongelea tena. Kwanza namuacha kwanza joto la jua limpige, adabu itamkaa sawa.
Utake kumtrendisha?
Hana heshima hata kidogo. Hana wala haijui na rangi gani.
Mama Khadija bwana wewe unakuwaga fundi sana. Lakini yule mtoto wako sisi tunamwamini kwa sababu yeye ana uwezo kuliko hata wewe.
Namwamini. Sasa kama unamwamini, ajiopoe kule alipo sasa hivi, ajionyeshe.
Mtoto wa mizimu.
Mtoto wa mizimu wapi nimemuweza safari hii, asinichezee akili. Mimi na yeye wa kwanza kule unajua mimi. Ataniweza kwa kipi yule? Yaani yule atabwata tu ataongea mbele yangu lakini vitendo hawezi.
Ile ya issue ya mume ile bado anaifuatilia, bado analalamika kuhusu mume wake.
Analalamika na kanikosea adabu, kanikosea heshima. Na mimi nilichomfanya ni funzo kwake paka kwa baba yake mzazi.
Babake mzazi sasa anahusika vipi tena?
Kamtuma kaambia nenda kamtukane mama yako. Anachokifanya sijakipenda. Kwa nini yeye asitokee huko aje kunitukana mimi? Au atokee huko mama Khadija anachokifanya sijakipenda, Khadija kanieleza, yeye anamtuma mwanae utumbo aje kunifanya mimi. Sasa yeye atapata jibu kwa mwanae jinsi alivyokuwa.
Unaposema amekutukana, unamaanisha nini?
Kanizalilisha mimi mtaa mzima naona haya hata kutoka nchi. Ndio maana maneno huku nyuma nyuma nimejificha. Yaani naona hata aibu fezea.
Kukwambia ukweli ni kukutukana.
Yaani wewe acha.
Si alikuwa anakuambia ukweli kwamba umetembea na mume wake na analia na kulia anachukia.
Yaani ukweli gani aloniambia yeye? Hajaniambia ukweli wowote. Isipokuwa tu yeye anajininilia tu kuniambia mama sijui nini acha umalaya. Yeye mtoto mdogo kuniambia mimi malaya. Mimi malaya, mamake malaya kabisa ananiona mimi. Nimeumia alivyonitukana, kunitusi matusi ya nguoni. Kuniambia yeye sijui ana mwiko, sijui ana uraba, sijui anaupikia, sijui mwiko wake mtamu. Nimemsuza nao mwiko wake.
Umefanyaje kwa nini? Wake naona anapiga kelele kwamba umemfunga humo ndani au ni nini ulichofanya?
Nimemfunga, nitamfungulia umuone humo ndani. Maana ana balaa mwenyewe mpaka ananichosha. Maana nimempa adhabu, naona anajipa adhabu na mimi tena.
Umempa adhabu yeye, unaona unajipa adhabu na wewe.
Maana ndo la kwangu tena hilo jinga jinga langu.
Miguu yake ipo safi. Kwanza tuahidi kwanza kwenye miguu tuanze. Miguu ipo safi.
Nimfanye miguu iliweje?
Manyonyo.
Yaani iko vizuri.
Yuko safi kabisa.
Kichwa
Dishi limeyumba.
dishi limeyumba kichwa chake.
Dishi limeyumba. Anachoongea hata akielewi.
Haelewi vipi? Yeye alikuja kaongea ukweli. Kwa hiyo hata vile alivyokuwa anaongea kwamba bwana mama, mbona umenichukulia mume wangu, alikuwa hajielewi.
Wewe utaona utakapomuuliza, utaona atakachokujibu. Kama atakujibu unaomuuliza. Maana itakuwa lugha gongana. Yaani kila mtu anaongea Kiingereza, wewe anaongea kinini Kizalamu.
Bwana wewe bwana wewe umefanya ukatili wa hali ya juu. Kama mtu umemfanya ajielewi.
Hamna. Akili tamkaa sawa tu, maana hana heshima yule mtoto.
Mimi natamani niende nikamuone, niongee naye mimi mwenyewe huyo Khadija, nimuulize Khadija, vipi leo kilichokutokea?
Nitapeleka ndani, nitakupeleka ukamuone.
Kwa nini asitoke nje? Kwa nini twende ndani?
Nitatoleni nje. Shida kutoka nje. Nitatoleni, nitawekeni hapo mumuone ana hilo balaa lake. Yaani sasa hivi sina taja kununua TV.
Anakata mauno nini?
Bora akate mauno pia ningemwekea sebeni akawa anakata. Labda nijaribisha kumwekea sebeni anaweza akacheza.
Ah, wewe mama kiboko. Lakini mwenye makosa ni wewe mwenyewe.
Sina makosa mimi. Asinilaumu kwa sababu eti mimi nina makosa. Aka.
Sasa usiseme basi nakudhalilisha mtu anayeongea ukweli kwamba bwana umeniibia.
Sawa, sijakataa. Mimi sijamuibia. Hebu Watanzania, hebu munielewe. Mimi nilikuwa na mtu. Sikujua kama yule mtu anatoka na nani? Na Khadija. Yeye Khadija angenifuata mimi kama mzazi kitaratibu, lakini sio anifuate mimi kama shoga yake. Ananifuata, ananicherukia mimi, anataka kunipiga, ananizalilisha. Waona sana mimi kama mzazi najisikia vizuri vile? Tena kuniambia yani ungekuwa sio mzazi wangu, yani wewe ningekufanya kitu kibaya. Sasa kitu kibaya nimemfanya yeye sasa. Na nilaumiwe kwa hilo, maana naonekana nina roho mbaya.
Mtoto wa mizimu.
Atajijua mwenyewe na mizimu yake. Huko mizimu na babake mzazi, wasinichoshe.
Huyo mwanaume vipi, ameshakuja labda awaelekeze nini kilichotokea au mpaka leo bado hamjaonana?
Mwanaume yupo na namsubiria siku atie miguu yake hapa tena, nataka akitia miguu kwanza. Yani yule mwanaume pia inabidi tena nimpe dawa yake kidogo ili aje aombe msamaha. Hawezi akanichezea akili yangu hata siku moja. Yani kampambisha Khadija huko kuja kunitukana mimi, anasema yule mama Khadija kanitaka mwenyewe, yani ananisingizia mimi ubaya. Yule dawa yake iko njiani.
Nilisikia Khadija anasema atakuroga wewe, sijui ameshakuroga, sijui atakuroga.
Ataniloga wapi? Yeye mwenyewe kashalogwa tayari. Pale alipo yenyewe kalogwa. Yaani, siongee sana.
Ah, wewe mama wa kiboko bana. Laana tu hiyo. Kwa hiyo unamsamea au tunafanyaje?
Namsamehe na nini? Kwanza ache ale adhabu yake.
Ateseke kwanza kidogo.
Ateseke ajue thamani ya umama iko wapi.
Unavyoona mama, naona mama mchezo tu, kumbe mama wewe umetangulia kuliona jua. Lakini wewe ulimwambia bwana yeye mtoto wa mizimu adhuriki na chochote yule.
Azuriki na chochote, ila mimi nikiamua kumzuru na mzuru. Mbona alivyozuriwa na Mama Franci? Si miguu ile. Nikasota naye nikahangaika naye. Kumbe toto lile ni jini, ni shetani kabisa. Halina hata adabu wala haya halina.
Ndio akaamua kuchenjia wewe. Lakini wewe kweli uliiba ukuiba?
Mimi sijamuiba bwana wake. Labda yeye ndo aliniibia. Ila mimi yule bwana sikumpenda. Sikumtaka. Ningekuwa nimempenda. Mbona ngoma ingekuwa nini liu inachezeka mpaka sasa hivi? Huyu Khadija angejinyoka mwenyewe.
Wewe jamaa amewachanganya bwana.
Sijampenda. Jamaa katuchanganya. Na yeye Khadija baada ya wewe na akili timamu anakuja anabwata, ananibwatiza mimi mbele za watu. Au ni hata aibu.
Okay, bana mama, natamani twende tumuone, umuite sijui nje. Hebu muite kwanza kama ni.
Hawezi hata kuitika. Yeye ana mambo yake kibao. Labda niwaambie mtwendeni mkamuone.
Muite kwanza.
Bwana mimi hata jina lake pia nasikia vibaya kuliita. Yaani mtoto kanichefua huyu. Niacheni.
Haya basi mama, twende tukamuone Khadija, twende.
Haya, twendeni.